Kumekucha salama salimini, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Asubuhi hii hapa leo Jumapili njema tarehe 14 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 4 mwaka wa 2024, tarehe nzuri kabisa, siku nzuri hii, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kutazama na kusikiliza yale ambayo tumekuandalia asubuhi hii hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na moja kwa moja unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, Jumapili ya leo tumekuandalia taarifa nyingi ikiwamo maandamano makubwa yamefanyika Niger kuitaka Marekani na mataifa mengine kuondoka katika nchi hiyo. Pia Ujerumani imeipatia Ukraine mfumo wa ziada wa ulinzi wa anga. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaisikia hapa hapa, na pia tunaambiwa kijana wa Israeli amekutwa amekufa katika ukingo wa Magharibi kule Israeli. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo pia utaipata hapa hapa. Huku kwetu nchini Tanzania, kutokana na mvua ambazo zinanyesha, mpenzi mtazamaji, tumeambiwa kwamba tuwe tahadhari kabisa na mamba wakati wa mafuriko haya ambayo yanaendelea. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, wewe ungana na mimi moja kwa moja kuweza kujua ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, tuanzie pale nchini Niger ambapo tunaambiwa idadi kubwa ya watu walijitokeza katika mji wa Yamai, mji mkuu wa Jamhuri ya Niger, wakitaka wanajeshi wa Marekani na nchi nyingine kuondoka nchini humo. Niger tayari imefuta makubaliano ya kijeshi pamoja na Marekani mwezi uliopita, na hii inakuja ni miezi michache baada ya mamlaka ya kijeshi ya nchi hiyo kukata uhusiano kama huo na Ufaransa, ambapo hata vikosi vya utawala wake wa zamani wa kikoloni vilifukuzwa, ambavyo awali vililetwa kupambana na wapiganaji wa jihadi katika eneo hilo kutoka nchi hiyo. Anakuambia nchi hiyo sasa imeikaribisha Urusi kwa msaada katika kupambana na wapiganaji wa jihadi. Na siku ya Jumatano iliyopita, wanajeshi wa kitaalamu kutoka Urusi waliwasili nchini humo kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa nchi hiyo. Hizi ni baadhi ya picha mbalimbali, mpenzi mtazamaji, zikionyesha wananchi wakiwa pamoja na wakuu wa nchi hiyo, wanajeshi wa ngazi za juu kabisa wakiandamana katika mitaa mbalimbali wakipinga na kutaka wanajeshi wa Marekani kuondoka katika nchi hiyo. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuelekee nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba ADF yashukiwa kuwaua watu 10 mashariki mwa Kongo. Washambuliaji wanaoshukiwa kuwa ni waasi wa ADF wameua watu wasiopungua 10 karibu na mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hizo zimetolewa na mamlaka za eneo hilo na chanzo kimoja cha Umoja wa Mataifa. Inaafiliwa kwamba washambuliaji waliwafyatulia risasi watu waliokuwa wakifanya kazi mashambani nje kidogo na mji wa Beni. Hayo ni kwa mujibu wa meya wa mji mdogo wa Muleka Nonga Mayanga. Amesema miili ya watu 7 tayari imepatikana ikiwemo ya wanawake watatu na mingine mitano imebainika sehemu nyingine. Amesema wana wasiwasi kwamba miili zaidi ya watu itapatikana wanapoendelea na msako huo. Kundi la ADF lilianzia Uganda, lakini sasa linaendesha harakati zake mashariki mwa Kongo likiwa na mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Anakuambia wapiganaji wake hufanya mashambulizi ya kivita na kuongeza hali ya ukosefu wa usalama nchini Kongo. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba AU yairai Mali kuweka wazi mpango kuelekea demokrasia. Umoja wa Afrika umetolea wito Mali kuweka wazi mwelekeo wa kipindi cha mpito cha baada ya utawala wa sasa wa kijeshi, ukisema hatua hiyo inahitajika ili kurejesha taifa hilo chini ya serikali ya kidemokrasia. Mapema wiki hii utawala wa kijeshi wa Mali uliamuru kusitishwa kwa shughuli zote za kisiasa, uamuzi ambao Umoja wa Afrika umesema unaleta mashaka na unaweza kuwa ni kihunzi cha mchakato wa kuirejesha nchi kwenye utawala wa kiraia. Waziri Mkuu wa Mali Kolala Maiga amechaguliwa na majenerali waliompindua Rais Ibrahimu Keita mwezi Agosti 2020, alisema siku ya Alhamisi kuwa uchaguzi utaandaliwa tu Pale taifa hilo litakaporejesha utulivu. Kwa sasa Mali inaandamwa na ukosefu mkubwa wa usalama unaotokana na hujuma za makundi ya itikadi kali. Hata hivyo, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika Faki ameukosoa mwelekeo uliochukuliwa na mamlaka za nchi hiyo na kuzirai ziweke wazi mpango wa kukamilisha kipindi cha mpito. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na matangazo haya hapa unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa tuelekee moja kwa moja mpaka nchini Ini ambapo tunaambiwa Ujerumani kuipatia Ukraine mfumo wa ziada wa ulinzi wa anga. Ujerumani imetangaza kwamba itaipatia Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga na wa nyongeza chapa port ili kuiwezesha nchi hiyo kuongeza uwezo wake wa kudhibiti mashambulizi ya ndege za Urusi. Hayo yameelezwa siku ya jana na Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani. Taarifa ya wizara hiyo imesema kutokana na kuongezeka kwa hujuma za anga za Urusi, serikali mjini Berlin imefikia uamuzi wa kuipiga jeki Ukraine kuimarisha uwezo wake wa kujilinda. Uamuzi huo umetangazwa katika wakati mkuu wa majeshi wa Ukraine amesema siku ya jana kwamba hali kwenye mstari wa mbele wa mapambano mashariki mwa nchi yake umezidi kuwa ni mbaya. Kamanda huyo amesema hilo linatokana na kupamba moto kwa mashambulizi ya Urusi yanayotumia silaha za kiwango cha juu. Utawala wa mjini Kivu unalalamikia ucheleweshaji wa misaada wa kijeshi kutoka katika mataifa ya magharibi kama sababu ya hali hiyo. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie yale ambayo yanaendelea kule nchini Israeli, ambapo tunaambiwa kijana wa Israeli amekutwa amekufa Ukingo wa Magharibi. Mwili wa kijana wa Kiisraeli aliyetoweka umepatikana katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na walowezi siku ya Jumamosi, katika kile Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekiita ni mauaji ya kutisha. Kutoweka siku ya Ijumaa kwa kijana huyo Benjamin Achimei mwenye umri wa miaka 14 kuliibua msako mkubwa na mashambulizi dhidi ya vijiji vya Wapalestina. Waziri Mkuu Netanyahu amesema katika taarifa yake kwamba mauaji ya kinyama ya kijana huyo ni uhalifu mkubwa. Vikosi vya Israeli viko katika msako mkali kutafuta wauaji na wale walioshiriki katika tukio hilo. Achimei alitoweka mapema siku ya Ijumaa kutoka katika kituo cha nje cha Malaxcrop karibu na mji wa Ramallah. Mwili wake umepatikana karibu na jeshi la Israeli, vikosi vya usalama vimesema. Maelfu ya Waisraeli wanaishi katika makazi ya Ukingo wa Magharibi yanayochukuliwa kuwa ni halali chini ya sheria za kimataifa. Tuangalie taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa yanaonya maisha ya mamilioni ya watu wa Sudani yamo hatarini, huku ulimwenguni ukifumbia macho mahitaji makubwa ya kibinadamu yanayokabili nchi hiyo yenye vita. Sudani imevumilia, nakwambia, mwaka wa vita ambao mashirika ya kibinadamu yanakubali kuwa ni moja ya majanga mabaya zaidi duniani yanayosababishwa na mwanadamu. Shirika la Afya Duniani WHO linasema vita hivyo vimesababisha maafa makubwa kwa binadamu na vifo vya zaidi ya watu 15,000 yameandikishwa huku watu 33,000 wakijeruhiwa. Idadi ya waathirika walioripotiwa inaweza kuwa ya chini, msemaji wa WHO Christine amewaambia waandishi wa habari nje kidogo ya mji wa Geneva. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la kimataifa la uhamiaji, watu 20,000, nusu yao wakiwa watoto, wanalazimika kukimbia makazi yao nchini Sudani kila siku. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja nikupeleke katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, na taarifa hii tunakwenda moja kwa moja mpaka nchini Tanzania. Tunakutana na hii taarifa ambayo tunaambiwa maji ya mvua yanazidi kuzingira nyumba kule Lindi.
Jumla ya kaya 6 zilizopo kata ya Mwenge manispaa ya Lindi wanasema zimehifadhiwa kwa muda katika shule ya msingi ya Raha Leo baada ya kukosa mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kujaa maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha siku ya jana. Akizungumza na mwandishi wa habari wa BBC, kaimu mtendaji wa kata Mwenge Fahamun Kamanjo amesema baadhi ya kaya zimeenda kuhifadhiwa kwa ndugu zao. Wanasema kwamba wameendelea kusema kuwa serikali imewapatia chakula kama unga, maharage pamoja na magodoro 20 yaliyotolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Lindi. Tunashukuru serikali kwa msaada wa haraka kwa kuwapatia waathirika hawa magodoro wa kaya zote 6 zenye watu 19 pamoja na chakula. Niwaombe wadau mbalimbali wajitokeze kuwasaidia waathirika hawa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo ameshukuru serikali pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji kwa hatua waliochukua kuwaokoa wananchi hao na kuwapatia eneo la kujistiri. Aidha, Amina Sultani ni mmoja wa waathirika wa mafuriko hayo, ameiomba serikali kuwasaidia kupata wataalamu wa afya ili kuwapatia matibabu kwa kuwa baadhi ya waathirika wameumia na wanahitaji huduma mbalimbali. Wakati mafuriko hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambiwa kwamba wakati mvua hizo zikiwa zinaendelea kunyesha na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali nchini, anakuambia tahadhari imetolewa kwa wananchi kujiepusha na mamba wanaoishi majini. Mikoa ambayo imeathirika na mvua kubwa zilizonyesha na kusababisha mafuriko ni Pwani, Morogoro, Arusha, Mbeya, Mwanza, huku baadhi ya wananchi wakipoteza makazi na mali zao. Akizungumza siku ya jana na BBC, afisa mfawidhi kutoka katika mamlaka ya usimamizi ya wanyamapori Tanzania TAWA, Gilbert Magafu amesema kipindi hiki cha mafuriko wanyama kama mamba pamoja na viboko wanahama kufuata maji. Mamba ni mnyama jamii ya mjusi ambaye maisha yake kwa asilimia kubwa yanakuwa kwenye maji, lakini wakati mwingine utamkuta nchi kavu, na anapokuwa nchi kavu huwa anaota jua na wakati mwingine huwa kwenye mawindo. Mamba ana uwezo wa kuogelea umbali wa kilomita 32 kwa saa moja. Hivyo huyu mnyama kipindi hiki cha mvua anakuambia atafika kwenye makazi ya binadamu kwa kusombwa na kusafiri na maji, hivyo tahadhari zinapaswa kuchukuliwa. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa tumekuandalia asubuhi hii hapa ya leo Jumapili tarehe 14 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa ya asubuhi moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Tulikuwa tunachambua humo na tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.